Mpendwa mtazamaji, nakukaribisha katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 6 ya mwezi wa 3 na mwaka 2023. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 6 kuanzia ile aya ya 36 hadi ya 38. Yesu anawaambia wafuasi wake juu ya mambo matatu muhimu: juu ya huruma ya Mungu, juu ya tabia ya kuhukumu, na baadaye anaambia suala zima la kutoa, kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Tuanze na hili jambo la kwanza la huruma. Anasema hivi: uweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Huruma ambayo Yesu anayozungumzia, ambayo ni sawasawa na lile neno kwamba kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Huyu Baba ni nani? Ni yule muumba mbingu na nchi. Anasema kwamba kwa huruma yake alikamilisha vitu vyote, alafu baadaye ndo akaja akamfanya mwanadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni huruma yake kwamba mwanadamu aweze kuishi katika mahusiano ya Mwenyezi Mungu ambayo ni mazuri, asipate mateso yote. Ndio maana alikuja kumuumba mwishoni kabisa. Kwa hiyo huruma ya Mwenyezi Mungu inakuja kuonekana katika swala zima la kumuumba mwanadamu kwa upendeleo. Mwanadamu aliye udongo akapewa akili, na baadaye hiyo akili na utashi ikamfanya aweze kufanana na Mwenyezi Mungu. Huruma ya Mwenyezi Mungu anasema inakuja kuonekana hadi mwanadamu alipoanguka Adam katika dhambi. Mwenyezi Mungu hakutaka kuweza kumwacha mwanadamu huyu abakie katika vile vichaka. Yeye ndio aliyeshuka kutoka mbinguni akamtafuta Adam uko wapi. Na huruma hii anasema kwamba ndio iliyompelekea Mwenyezi Mungu akamtoa sadaka mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Akaja akachukua mwili wa kibinadamu, akazaliwa na Bikira Maria, akawa masikini ili mwanadamu aliyekuwa ameanguka katika dhambi aweze kuwa tajiri. Huruma ya Mwenyezi Mungu hii ndio iliyompelekea Yesu akapata mateso, kifo na ufufuko, na yuko mkono wa kuume wa Baba akitusubiri twende huko. Sasa nyakati hizi za machafuko sana duniani, nyakati za uovu, dhambi inavyozidi kuongezeka, amesema ndipo pia huruma yake imekuwa ni kubwa sana kwa wanadamu. Na Mwenyezi Mungu amekuwa akiongea nasi, hasa Yesu Kristo kwa kumtumia Mtakatifu Faustina, akasema kwamba waambie watu wangu wanaopita katika mazingira magumu hapa duniani, ninajua wanaanguka katika dhambi, sasa wakimbilie huruma yangu. Huruma ya Mungu ni kubwa zaidi kuliko ukubwa wa matatizo na dhambi ambazo wako nazo. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu ameweza kutuhurumia kwa kiwango kama hicho, yaani katika maanguko yetu bado anazidi kutuhurumia, anasema sisi nasi pia kwa wale watu wote ambao wanaoanguka, ambao tunaona kabisa kama ni wadhaifu, tuweze kuwa na huruma kwa wao. Amesema moyo ule wa Mungu ambao yeye anatuachilia, amesema kwamba hajawahi kutupatia adhabu mbaya sana katika maisha yetu, si tuweze kuwa na moyo kama huo. Kipindi cha Kwaresima, Mwenyezi Mungu akujalie uweze kuwa na moyo wa huruma. Jingine katazo la Yesu analolifanya kwetu sisi, amesema kwamba tusiwe na watu wa kuhukumu. Unamwona tu mtu kwa nje jinsi alivyo, unaanza kumjengea picha mbaya, huyu mwizi, huyu malaya, wakati haiko hivyo. Sawa, mara nyingine unaweza kushuhudia mtu amefanya huo uovu, lakini akasema kazi yako sio kuhukumu. Hujui kwa nini huyo mtu mpaka amefikia katika madhara kama hayo, katika shida kama hayo, yamemkuta mambo gani? Right, ungefahamu magumu ambayo alikuwa nayo mpaka akafikia hatua kama hiyo, tungeweza kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu na kumwombea. Kwa lugha nyingine, usipende sana kufurahia maanguko ya wenzako. Usipende sana kufurahia kushindwa kwa wenzako. Ukiniona nimeanguka, niombee, usinihukumu. Na ndio maana Yesu hakuweza kumhukumu yule mwanamke aliyekuwa ameletwa kwake kwa kosa la uzinzi. Watu walikuwa wamechukua mawe wakitaka kumpiga, kumuua. Akasema hivi, waliokushtaki wako wapi? Akasema hata mimi sikuhukumu. Yesu alimwachilia.
Na hii ndio fundisho ambalo Yesu anasema kwamba waachilieni watu nanyi mtaachiliwa. Unapokuja kanisani umewashikilia watu na moyo wa hasira na kinyongo, usidhani kama wewe mambo yako Mwenyezi Mungu atakuachilia. Na la mwisho anasema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Na hii ndio kiini kikubwa sana cha kipindi cha Kwaresma, kuangalia wale ambao ni wahitaji, tuwapatie watu vitu. Amesema kwamba usiwapatie kwa kipimo kidogo, kipimo kile ambacho cha kujaa ambacho utakachoweza kumpatia yule mtu. Amesema na sisi tutapokea katika vipimo hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu akubariki katika kipindi cha Kwaresma. Usisahau kuwa na huruma, usisahau katika swala zima la kuhukumu watu, usiwahukumu watu, na baadaye wapatie watu vitu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uweze kuwa na siku njema. Amina.